If you know yourself, you will be able to grow yourself. But if you don't know yourself, it becomes very difficult for you to grow yourself. So the first task, if you want to succeed in life, you must first learn who you are, because who you are deciding where you want to go. Some people go, and they go every day, and they don't reach far because they don't know where they're going. But if you know where you're going, going far becomes easy. Most people, particularly young people of these days, opt to become average in their lives. They get satisfied very easy. They get contented very easy. Their expectations are very low. And that defeats the connotation of the word youth. So let us all write the word youth down. Word youth down. Word youth down. Now the Y on the word youth tells you, if truly you are a youth, then you must always yearn for more. So why for yearn? Yearn is an English word which means struggle for more. Wherever you are, no matter how old you are, even myself, I must every day do more if I want to become more. Because ni aibu mwanadamu kuishi maisha yake yote akiwa mtu yule yule. Ni lazima ifike wakati uwe mtu tofauti. Bila ya kuwa unakuwa, basi mambo yako hayatakuwa na utakosa murua na hakuna kitakachokuwa poa kwa sababu wewe hujajijua. So it is very important to understand that as a young person, don't settle for average. Don't settle for what people give you. Work for what you want. Do you hear me? Don't settle for what people give you. Work for what you want. Because normally people won't give you much. They will only give you enough so that you don't go away from them. But if you want much more, it's up to you as a young person to work hard and grow. But you cannot grow if you don't know. And if you don't know, you go so low. And when you are low, you have nothing to show. And the wind will blow because you don't know and you'll never grow. So it's very important why to yearn for more. Always want more. Doesn't mean becoming greedy, but it means as you climb the ladder of life, you must always be a different person. It will be very sad if at the age of 30, you are the same person you were at the age of 15. It will be very bad to be at the age of 25 and you are still the person you were at the age of 13. That means with the growth in yourself, you must always want to be a better, a greater, and a much bigger person in your life. Youth, oh, if you are and you want to be a productive youth, an effective youth, you must always work objectively. The purpose of living is living a purposeful life. Maana ya kuishi ni kuishi maisha ya maana. Kama haujui maana kwa nini wewe unaishi, hautaweza kufanya mambo ya maana. The meaning of life is living a meaningful life. Understanding kwamba wewe una malengo katika maisha yako na ni lazima ufanye kila juhudi kuhakikisha umefikia malengo yako.
Lakini kama wewe ni paka alafu unatamani ukuwe simba, lazima ufanye kitu kimoja muhimu sana. Kama wewe ni paka katika maisha yako na unatamani uwe simba, basi ni lazima kwanza uache kula panya. Simba hali panya, paka anakula panya. Kama unataka kwenda ngazi za juu katika maisha yako, ni lazima uache yale mambo ya chini ya upuzi upuzi. Ukiendelea kufanya mambo ya chini ya upuzi upuzi, basi hauwezi kupanda ngazi ukafikia juu ukapata ujuzi. Ni lazima ujilazimishe uache yale watu wengi wanayoyafanya, kama wewe unataka kuwa mtu special. Lakini kama wewe unafanya kila kitu kinachofanywa na watu kule nje, basi hata wewe itakuwa kama kila mtu mwingine. And it is not interesting to be like everybody. No, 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 no. That's not great. Being great means you are someone very special, unique. You are you. There is no one like you. Now, when you get that level, that now you have become your best, then you can leave the rest to Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah will make it very easy. Can you repeat this after me? Say good, good, good. Bado bana. Good, better, best. I will never rest
I will never rest
until I make my good better
until I make my good better
and my better best.
and my better best.
I'm not going to rest because I don't want to be the least. I was born to be the first. I must beat the rest because I am the best.
I must be the rest.
So do you believe you are the best? Raise up your hand if you believe you are the best. And tell the person sitting next to you, I am the best. Tell that person, I am the best. I am the best. Now T on the word youth says you. Y is for yearning, O is for objectivity, and U is for unleashing your hidden potentials. Unleashing. U N L E A S H I N G. Unleashing. Unleashing inamaanisha unajisukuma ili uweze kuwa mtu ambaye Mungu amekuumba uwe. Wengi wetu tuzaliwa tuwe matajiri, lakini tunakubali sisi wenyewe kuwa maskini. Tunakuwa mafukara, si kwa sababu tulizaliwa kuwa mafukara, lakini tunaamua tuwe mafukara. Wengine wetu tulizaliwa tuwe wasomi, madaktari, mainjinia, maprofesa, lakini tunakubali tu tuwe tu maform fours. Hatutaki tena kusonga mbele. Wengi wetu tumezaliwa tuwe watu wakubwa sana, lakini tunakubali tunakuwa wadogo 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 kila wakati. Na ndio maana Dr. Monroe anasema mahali ambapo kuna utajiri mwingi ambao haujatumiwa ni makaburini, kwa sababu watu wengi wamekufa kabla hawajakuwa vile walivyokuwa wanastahili wawe katika maisha yao. Wengine walikuwa wawe madaktari, wamekufa kabla ya kuwa madaktari. Wengine walikuwa wawe maprofesa, wamekufa kabla ya kuwa maprofesa. Kuna wengine walikuwa wakuwe matajiri, wamekufa wamekuwa maskini. So it's very important at the end of the day, and learn this from me today as a young person, all of us make ourselves. No one has the ability to do what you can do. So if you want to be the best, you have to do the best. Ukifanya mazuri unakuwa mtu mzuri, na ukifanya mabaya unakuwa mtu mbaya. Ukifanya mambo ya maendeleo unaendelea. Ukifanya mambo ya kila siku ya kawaida unakuwa tu mtu wa kawaida. Na hamna jambo baya, ninarudia, kama kuwa average person, kumaanisha kwamba haujafikia kile kilele cha uwezo wako katika maisha yako. So unleash Your hidden potential. In every one of you in this hall, there is a giant inside you. In every one of you. In every one of you seated in this hall today, inside you, there is somebody better than who you are today. There is always that side of you that is greater than the person you are today. Mwamshe huyo jamaa aliyelala ndani yako, mwamshe, mwambie amka, form 4 haitoshi, enda fanya diploma. Kama uko na diploma, mwambie haitoshi, enda fanya degree. Mwamshe, mwambie hata degree moja siku hizi haitoshi rafiki yangu, so enda fanya master's degree. Hiyo master's degree pia it has become too common, enda fanya PhD. Kama uko na PhD bado haujafikia kilele, fanya postdoctoral degree. At the end of the day you grow, you grow, you grow, you grow mpaka unakufa ukismile. Wangapi wenu washaangalia maiti katika maisha yao? Ushawahi kuona maiti? Nani kashaona maiti? Kuna maiti wengine wana smile, utafikiri hata hawajakufa. Hatatamani kuwaamsha kwa sababu sura zao zinakuwa nzuri, handsome, beautiful. Hao ni watu wana furaha, maisha yao wameisha vizuri, sasa wanaenda kukutana na Mola wao. So they can't wait to tell Allah how much they did in this world. Na kuna wengine sura zao kama shonde, yaani wanatisha, hata utamani kufungua ile nguo kuangalia, mbaya. Hawa ni watu ambao walipoteza wakati wao sana walipokuwa vijana, na sasa wakati umeisha, wanakwenda na hawajafanya chochote. Sasa nyuso zimekaa zikiwa na hasira. Natumai na nafikiria wanamwomba Mungu awaongezee angalau muda wafanye vitu fulani, lakini wakati ukienda umeenda. Sasa wewe leo kama kijana, hakikisha huu umri wa ujana ni umri wa kujituma, alafu ukifika umri wetu sasa ni umri wa kuchuma, yani ushapanda yale mazuri, mimea imemea, unachumwa. Kama ni ma-apple unachuma, kama ni ma-orange, kwa sababu you planted the tree when you were young, now you are eating the fruit when you are old. Education, my dear boys and girls, ladies and gentlemen, the roots to education are very bitter. Ndio maana watu wengi hawajasoma. It's not easy, but it is possible. Anybody can become an educated person. But the fruits of education are very sweet. Very, very sweet. Every one shilling you put in education, when you grow up, it gives you 1 billion shillings. Every investment of 1 shilling in studying, in learning, in knowledge, give you a return of a billion shillings in your life. You earn more when you learn more. You lead when you read. So ni muhimu sana kuwa tunajisukuma, push. Mtoto azaliwi mpaka mama apush. Nani ashaona mama akijifungua? Nasi anapiga kelele, wale manasi wako wapi? Nimesikia watu wakijiintroduce kama nurses. Hebu nyosha mkono kama wewe ni nasi. Wale manasi wameenda wapi? Haya, hamna shida. Watakwambia kina mama wakienda kujifungua kule hospitali, wanawaambia push, push, kwa sababu mtoto hatatoka. Na mara nyingine anaambia utaua mtoto, push. Na katika maisha push, otherwise utakufa. Push, push. Who do you push? Push yourself. Put yourself, push. Jisukume, toka pale ulipo. Wewe sio mti kama umepandwa mahali pamoja unakaa hapo mpaka ufe. Wewe sio mti, wewe si mnazi, wewe sio mwembe kwamba pale ulipopandwa utabaki pale pale. Wewe ni binadamu, unaweza kutembea, unaweza kutoka pale ulipo ukaenda pale unapotaka na maisha yakawa mazuri zaidi kuliko vile yapo hivi leo. Don't be comfortable with who you are, kwa sababu utarelax katika maisha yako. Always imagine you must be bigger than the person you are today. That one will give you the power to push. And finally, believe me, you will celebrate your success, because in life, you are either growing up celebrating or you are growing up regretting. Can I take it again? In life, you are either growing up celebrating or you are growing up regretting.
Kuna watu wengine wanafika miaka 50 na wana regret, wanatamani kurudi tena utotoni kwa sababu ya makosa walioyafanya. Wanataka kurekebisha, but you are 50, you are 50. You can never be 15 again. Lakini kuna wengine wako 60 and they are so happy that they are 60 because when they look back, they see the struggle of their lives, how much they did to be the person that they have become in their own life. So my dear young people, push yourself. It doesn't matter where you come from, where you were born, who your parents are. You can be anybody else you want to be. By the way, you can be a prince even if your father is not a king. You can be a princess even if your mother is not a queen. You can decide that for me, life will be different. If my father was A, my mother was B, I don't have to be like them. I can be better than them, so I can be able to take good care of them. Youth, T, be conscious of time. Be conscious of time. Be conscious of time. Be conscious of time. Because time and tides no man. Doesn't wait for any man. Time and tides waits for no man. So remember, every day you must work hard to become the best you that you want to be. Otherwise, life will catch up with you and it will never be an interesting thing in your life. Okay? Then, youth, H, hard work pays. Hard work pays. Hard work pays. Make sure you do the best that you can do with your life. Make sure you become the best version of yourself. Don't be an ordinary individual. Try as much as you can to be the best version of yourself. If Allah subhanahu wa ta'ala created you to be the best person you should be, then be that best person. Again, my dear sons and daughters, brothers and sisters, remember, empowerment is about education. Write down the word empowerment. Empowerment is about education because our theme is about empowering, empowerment. This program is about empowering young people. So how do you empower yourself? Empowerment comes through education. Learn. Don't be lazy in learning. Don't be lazy in learning. Learning begins from the womb of the mother to the womb of the grave. From the darkness of the womb of the mother to the darkness of the womb of the grave. In between these two areas of darkness, you must struggle to become enlightened in your life. M, empowerment is being momentous. Kuishi kwa wakati. Kuishi kwa wakati. Kwa sababu jana lazima iwe tofauti na kesho. Lakini kesho haiwezi kuwa tofauti na jana ikiwa leo hautafanya mambo tofauti. So when you do things differently today, tomorrow will be different from yesterday. Lakini ikiwa unataka kuishi jana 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 jana, basi be sure you will never see your tomorrow and you will never have tomorrow, because you will always be on the yesterday. You have to let go yesterday, because yesterday is history. Tomorrow, mystery. Today, a gift. That's why we call it present tense. So get momentous. Become momentous. Live today and forget about yesterday. Yale makosa uliyofanya jana usijali, yafute, alafu leo uanze kuandika upya ili kesho historia iwe tofauti na vile ilivyokuwa jana. P, change your perception. Empowerment comes with the change of when you stop looking at things the way you look at them, the things you look at will also change. Badilisha mtazamo wako wa maisha, perception. Badilisha mtazamo wako wa maisha. When you change the way you see whatever you see, what you see will also change. Or empowerment is about being optimistic. Optimistic. What the mind can conceive and the heart believes, you will always achieve. Kwa hivyo be sure kwamba Mwenyezi Mungu ukifanya bidii atafanya maisha yako yawe bora. Majitahada wajada. Whoever works hard will definitely succeed. Lazy people don't succeed, but those who work hard will always succeed. Empowerment, W, is about becoming wise. Kuwa na hekima.
Maisha lazima utumie hekima. E, empowerment is about engaging. Engaging, kwa sababu your network is your net worth. In life, you become who you know. Get busy. Get busy connecting with people who can change your life for better. Forget looking for friends who are making you small every day. Work hard to get friends who will grow you, make you bigger, more important, more valued in your life. Birds of the same feather flock together. When you walk around with losers, you become a loser. When you walk around with winners, you become a winner. Kwa hivyo wacha huu upuzi wa kuwa na marafiki ambao hawana mwelekeo. Kama yeye hajui anapokwenda, na hakika hata kuelekeza wewe mahali pazuri pa kwenda. Kwa hivyo hakikisha wale wanaokuzunguka unaowaita marafiki ni watu ambao wanakusaidia kuwa mtu bora zaidi ya vile ulivyo. My dear boys and girls, establish relationship that can add value. R for relationship, relational capital. It's called relational capital. It's called relational capital. Yaani jenga mahusiano ambayo yatakunoa na yakufanye ukuwe almasi hata kama wewe ni jiwe. Tafuta mahusiano ambayo yatakufanya uonekane kama almasi hata kama ni jiwe, kwa sababu kuna watu wengine ukiwajua wanakuvunja cheo, wengine ukiwajua wanakuinua cheo. Kuna watu wengine ukionekana nao wanakupa thamani katika maisha, na wengine ukionekana nao unaonekana hata wewe ni mshenzi, ni mjinga, pumbavu wewe. It's very bad. Therefore, make sure the relationships you are creating are relationships that will add value in your life. They say, show me your friend and I will tell you the kind of a person you are. You don't need to tell me about you. Just tell me who is your friend. And from that friend, I will know you are this person or that person. So friends are very important people in our lives, but they must be good friends. Socialization is the circle that helps us grow. But who do you socialize with? You must socialize even on the social media and the internet and the space, whatever you want to call it. It must be people who are making you become better than who you are. The second M on the word empowerment, empowerment comes when you are highly motivated. And I'm repeating the word, motivated. You got to be motivated every day. And what does motivate you? Even waking up in the morning is enough for you to get motivated. At least you are alive, you're not dead. Every day when it comes, you should be motivated. Kwa sababu kuna mwingine ameamka ameshakufa, hajaamka kabisa. Kuna mwingine ameamka kitandani kwake, lakini ameenda kulala kitanda cha hospitali. Kuna mwingine hata hajui maisha yake kwa hali gani. My dear boys and girls, E, empowerment comes when you are excited about growth. Empowerment comes when you are excited to become better. Kwa sababu if you love what you do and you do what you love, doing it becomes easy. Easy because you love it. Therefore, if you want to become rich, fall in love with money and look for it, but in the right ways. If you love being a professor, love books, and the books will love you in return. You love power, love leadership, and leadership will love you in return. You love paradise, fall in love with Allah subhanahu wa ta'ala. Fall in love with Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is the only power that doesn't disappoint you. The more you love, Allah loves you better and greater, protects you in everything that you do. So if you must fall in love in your life, first fall in love with Allah subhanahu wa ta'ala, and you will be a very happy person. Then Allah will give you the other people who should love you also. And that's why every morning we need to pray, oh Allah, make me your lover, and make those people who love you also love me. Then you get the inner circle that is productive. My dear girls and boys, ladies and gentlemen, and in the word empowerment is about nurture.
is stronger than nature. Nurture is stronger than nature. Kulea kuna athari kubwa zaidi kuliko vile ulivyozaliwa. Wengine wetu tulizaliwa katika familia za kimaskini na za ulala hoi, but when you work hard, I'm sure things change, and of course they changed. That means si lazima uzaliwe katika familia ya kitajiri ili na wewe uwe tajiri. Sio hivyo. Unaweza kuzaliwa katika familia ya kimaskini lakini wewe ukaamua kwamba unataka kuwa tajiri. Unaweza kuzaliwa katika familia ambayo hakuna mtu amesoma, lakini wewe ukaamua mie nitakuwa wa kwanza kuwa profesa katika hii familia. Mimi nitakuwa wa kwanza kuwa daktari katika hii familia. Mimi nitakuwa wa kwanza kuwa mwalimu katika hii familia. Mimi nitakuwa wa kwanza kuwa entrepreneur katika hii familia. Mimi nitakuwa wa kwanza kuwa computer engineer. Mimi nitakuwa wa kwanza. And it is very sweet when you are the first to break the order. It's good to be different in life. You don't have to be like everybody else. It's good. Ni tamu, ni raha kuwa mtu tofauti katika maisha. Si lazima uwe umefanana na kila mtu. Umuhimu si kufanana, umuhimu ni kufaana, kwamba wewe sasa una uwezo wengine. My dear boys and girls, T in the word empowerment is about time, which never stops for you. That means run after it. Run after it. You see, if you look at the friend sitting next to you, I can tell you, you all look gorgeous. The boys are looking very handsome and the girls are looking very beautiful. But let me give you bad news. That look you have today, that look you have today, my friend, that look you have today, it will never be there forever. It won't. Because one day you will be Jiddi, Babu, grandfather, and they will be a grandmother. That is, I mean, that is ukweli mtupu, kwamba kila kilichoko kichanga kitakuwa kizee kizee. Na kama wewe ni msichana hujijui sura zako zitakuwa vipi ukiwa mzee, mwangalia hababa yako, wallahi utakuwa kama yeye hababa. Na wewe kama ni kijana hujui sura yako itakuwa vipi ukiwa mzee, angalia babu yako, hivyo hivyo, miguu inatetema, mikono inatetema, anaangalia hata hawezi kula. It's very bad when you reach that level and you're not prepared for it. It's bad to be old and then you are stupid. Bad. Yani wewe ni mzee alafu mshenzi. You know nothing about life. You are old and then you are stupid. Na wako wazee kama hao, kwa sababu walipokuwa watoto kama nyinyi hawakufanya bidii, hawakusoma, walicheza mchezo tu wa kuvuta bangi hapa na pale, kufukuza mabinti za watu hapa na pale, alafu wakijisifusifu hapa na pale. Uzee umekuja sasa, imekuwa ni hekaya za Abu Nawasi. Unajua mimi nilipokuwa kijana mimi, msichana hanipitisha, hanipiti, huu mtaa huu, ati mimi nilipokuwa miaka 20, mshenzi wewe. Wewe umekuwa miaka 20 na sasa una miaka mingapi? 70. So what did you get? Zero. Ati mimi nilipokuwa msichana, wanaume, nilikuwa nawatezea tezea tu hapa, na sasa umekuwa mzee, what is happening to you? Umekuwa jaa, kila mtu anatupa takataka takataka takataka. So my dear young people, you got to be very careful when you're young, because if you don't do what is right when you are young, what is wrong waits for you when you are old. But when you do what is right when you're young, what is great waits for you when you are old. Very, very important. So we go to our last word, that is potential. Uwezo wako wa ndani aliyokupa Manani, hata ukijiuliza ni nini, hicho ni kitu cha thamani, kiweke akilini, kitumie duniani, usingoje mpaka ukaingia kaburini, kwani utakosa wewe rafiki yangu kuenda peponi, kwa sababu wewe hujui yako thamani. Sasa hii thamani ndio hiyo potential. Thamani yako ni nini? Uwezo wako ni nini? Akili yako iko katika mizani ya aina gani? It is your IQ plus your EQ plus your PQ that gives you a great destination. The IQ for the brain, the EQ for the heart, and the PQ for the body. If you combine this triangle very well, very well, Success will always be very easy for you. Lakini if you are contradicting your thought with your feelings and your action, there is no way you can go very, very far. Again, therefore we are saying P on the word potential, always be productive. Use your potential to become productive. Be productive. Do whatever you do to the best of your ability. If it is henna, be the best henna artist. If it is mobile repair, be the best. Be the best in whatever you do. And everything else will be easy for you. Lakini ukiwa mtu tu casual, casual hivi, remember, you become a casualty. Or be open. Be open. Learn from everybody who can teach you, who can teach you something good. Learn from everybody who can teach you something good. T, invest in your talent. Invest in your talent. Invest in your talent. Kwa sababu wanasema talent plus training makes you a genius. T plus T is equal genius. Talent plus training makes you a genius. Every one of us, kuna kitu Mungu ametupa special. Ukikitumia vizuri utafaulu katika maisha yako. Hatuwezi kuwa sawa sisi wote. Ikiwa utafanya uamuzi juu ya werevu wa samaki kwa kumuuliza apande mti, samaki atakuwa mjinga kila siku. Na ukiwa utamwangalia nyani kwamba uhodari wake ni kuogelea baharini, nyani kila siku atakuwa mjinga. Kwa hivyo na wewe usikopi mambo ya watu wengine. Tumia uwezo wako, ujuzi wako mwenyewe kujipeleka mbele na utafika mbali sana katika maisha. Potential is about encountering every experience that comes your way. Encountering every experience that comes your way, because experience, when you combine them, you turn them into lessons. Every experience is a lesson for you to become better and greater in your life. So don't be afraid of going through different experiences, because those experiences are what will make you to be better tomorrow than you were yesterday. Watoto wangu, jifunzeni hili kutoka kwangu. Future is never waited for. Future haingojewi. Future inatayarishwa na present. Ukifanya mazuri presently, the future will definitely be nzuri. Yesterday, don't worry about it. That is history. You can't change it. It's gone, it's gone. And tomorrow is in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala. It's called mystery. But today is a gift. That's why in English we call it present tense. You do your best today, you leave the rest to Allah tomorrow, and everything becomes easy. And potential is about negotiation, powers of negotiation with your own self, and negotiating with Allah, negotiating with other people, so that you get a good deal of your life. It's about potential, getting a great deal of your life. Don't settle for what is available. You hear me? Don't settle for what is available. Go for what you want. Usiwe mtu wa kukubali yale yaliyopo tu. Tafuta yale unayoyataka, na anayetafuta kila siku hufanya nini? Hupata. Tafuta. Anayeuliza hujibiwa, na anayetafuta hupata. Tafuta. Katika huu ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba vitu vizuri vizuri, lakini watakao zienjoy hizi vitu vya Mungu ni wale ambao watazitafuta na watazipata. Mungu kaumba almasi ili tuwe matajiri. Mungu kaumba dhahabu ili tuwe matajiri. Mungu akaumba mabarobaro handsome ili wasichana wapate kuolewa na handsome guys, na wanawake wazuri, na sisi tupate kuoa wanawake wazuri wazuri, tena si mmoja, wawili, watatu, hata wanne. You know what I'm talking about? Yes, even Allah doesn't start with one, He starts with two. Mathna, not moja, mathna, Thulatha wa ruba. The biggest sunnah of life. Agree with me? That's the best sunnah. Every man remembers. T, the word potential is about thinking. Think, man. Think. Think is a business that can make you earn a lot of money. It's called the business of thinking. Think. You see, mwanadamu akili yake imegawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya mbele mbele huwa inaitwa ID, id. Na hapo ndio mzungu alipata neno idiot. Kwa hivyo mtu akikuita wewe ni idiot, anakwambia wewe ufikirii, unakubali kubali tu mambo, ukionyeshwa tu unachukua, ukipewa tu unachukua. You don't think. It's bad not to think. You have to be a thinker. Idha aradta an taf'al amran fatabara akibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Ukitaka kufanya jambo kwanza lifikirie lile jambo, faida yake ni nini? Kama lina faida fanya, kama lina hasara liwache. Sehemu ya pili ya kufikiria inaitwa ego. Hapa huwa kuna debate kali sana. Unamwona msichana unasema, je, huyu nimkatie ama simkatie? Alafu nikumbuka kukatia wasichana watu ni haramu, unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah na kwenda zako. Siku moja nilikuwa nimepeleka wanafunzi wangu outing, alafu tukaona wasichana wa Tauhid Girls. Hasa wale boys wangu wakawa wamezunguka waangalia, nikamwambia, hey, hey, kuna nini? Akasema tuangalie mara moja kwa sababu hauruhusiwi kurudi mara ya pili. Wacha tumalize hii mara moja yote. That's commercial break, right? Yes. So it's very important, my dear girls and boys, young people, that you understand that you have to debate with yourself. Nifanye, nisifanye, nifanye, nisifanye. Ukichukua muda, hutafanya. Hata ukiingia dukani kununua nguo, ukiacha urudi siku ya pili hautainunua. Utadiscover sio nzuri vile. Utadiscover zile pesa unaweza kufanya kitu cha maana. Lakini kile unachokiona up, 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 automated, then you will always make a lot of mistakes. A lot of mistakes. Always give a second chance to your thinking. Sasa ikitoka kwenye ego inaenda kwa super ego. Hii ndio super brain. It doesn't accept anything wrong. Sasa katika saikolojia ya Kiislamu anasema ile id ni an-nafsi al-amara bisu, yani ni ile nafsi ambayo inakuamrisha kufanya maovu. Ile sehemu ya pili ya kufikiria inaitwa an-nafsi lawama, ni yule mtu ambaye hataki kulaumiwa, kwa hivyo runs away from the blames. And then the last part, that is al-nafsi al-mutmain, yani ni ile part of you ambayo haikubali makosa ya aina yoyote. Takbir. Now I is about interest, potential, interest. And then A is about aspirations, aspiration. And then L is about love, is about love. Okay, so let's go through our first presentation, and I'll go very fast because I want you to go and enjoy your tea. Now this presentation I learned from the story of the Nabi Nuh. Noah, Nuh aliamrishwa na Mola ajenge meli mahali ambapo hakuna bahari. Watu wakaanza kumcheka, wakamzoma, wakamkejeli, huyu jamaa ashakuwa mwendawazimu huyu. Hata anajifanya wasoma soma, wengine wanastarehe, wanaenda kubuzu huko nje, yeye anakaa na vitabu tu. Sasa wanasema everything needs to know I learned from the Ark of Noah. One, don't miss the boat, my friend. Don't miss the boat. You hear me? Don't miss the boat. Don't miss the boat. Ikiwa hutafanya bidii katika maisha yako, wengine wataenda mbele na wewe umebaki nyuma. Don't miss the boat. Alafu baadaye utalalamika na utalaumu watu wengine, na ilhali makosa ni yako mwenyewe. Be timely in whatever you do. So don't miss the boat. That's number one lesson I want you to learn today. Don't miss the boat. Don't miss the boat. People are going to university. Don't stay at home, man. You miss the boat. People are studying, those who want to become successful. Don't miss it, man. Study.
People are busy investing. Don't miss it. Invest in your life. Don't miss the boat. Life is a boat. Don't miss it. You will be the only one left behind. Everybody else will be ahead of you. And it's not interesting to be the last one. Number two, remember that we are all in the same boat. So let us help each other. Together we can go very far. But alone, you can only go fast. So try the much you can to always work with other people. Synergy gives you energy. Synergy gives you energy. When you work with others, you go very far. Number three, plan ahead of time. It wasn't raining when Noah built the ark. Kulikuwa hakuna mvua, hakuna mafuriko, hakuna bahari, hakuna mto, lakini Nuh alijenga meli. Watu wakasema huyu jamaa na wazimu, lakini ghafla mvua ikateremka, kukawa na mafuriko. Nuh akasevu wale ambao walimkubali kuingia katika meli yake. Kwa hivyo usikose meli ya Nuh ya maisha yako. Don't. Success is through observation, imitation, repetition and habituation. When you do what successful people do, you also become successful. And when you do what failures do, you also become a failure. So don't be a photocopy of anyone in this world. Be original you. Don't be a copycat. Don't imitate bad things. Learn the best that you can learn. Number four, stay fit when you are over 60 years old. Someone may ask you to do something really big. When Allah asked Nuh to build the ark, to build the ship, Nuh was already very old. Lakini kwa sababu katika ujana wake alijenga misuli ya kutosha, akawa mtu mzima ambaye yuko fit na akaweza kubeba lile jukumu. Na wewe ni lazima hivi sasa uko mtoto, ujifundishe kuwa ni mtekelezaji, ili baadaye kukipata fursa ya kutekeleza mazuri katika maisha yako yasiwe ni magumu, bali yawe ni rahisi. What you do today as a young person will affect you tomorrow when you are an old person, very old person. But when you do the right thing today, the right thing will wait for you tomorrow. Number five, Ustadh karibu sana. Don't listen to critics. Just get on with the job that needs to be done. It is never the opinion of other people that describe the person that you are. No. Sio vile wengine wanavyokufikiria, basi hivyo ndivyo utakavyokuwa. La. Unakuwa kulingana na kutokamana na fikra zako wewe mwenyewe. You become what you think of yourself every day. Think of yourself as a great, a big and important person. You are special. You can imagine wewe udongo wako ulifinyanzwa na mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Now you can imagine how special you are. Aliyekuumba kwa mikono yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Who is more special than Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwamba yeye na mikono yake kakuumba yeye hivyo ulivyo. Kwa hivyo you have to be happy because you are special. You are a great creation. You are the wonder, a miracle of creation from Allah Subhanahu wa Ta'ala. So don't feel sad, don't feel bad. Always feel great. Don't allow anyone to talk down on you and make you feel sad or feel bad. It is not what they say that makes you. What makes you is what you say to yourself. So every morning tell yourself, I am great, I am important, I am unique, I am special, I can succeed, I will make it, life is good. So that you keep on struggling and struggling until you become the best. Number six, build your future on the higher ground. Kwa sababu mafuriko ya maisha inaweza kuja. Kwa hivyo maisha yako yaweke juu. Usiwe ni mwenye kucheza chini kila wakati. La, chini kinachokuwa ni zulia kama hili tunalokanyaga kila wakati tunaenda nje tukitoka, kwa sababu limewekwa chini ni zulia.
Na wewe ukibaki chini utakuwa zulia, watu watakukanyaga. Kwa hivyo fanya bidii uende juu, usome uende juu, uinvest uende juu, ushikane na watu walio juu. Usiwe unashikana na watu walio chini chini kila siku, watakugeuza wakufanye zulia, alafu watu watakukanyaga na hautaweza kulalamika kwa sababu wewe mwenyewe ndio umekubali kubaki chini. Don't stay on the ground, go up and wear the crown and become the best version of yourself. Number 7, for safety, always travel with somebody else. It's good to be two. That's where life comes from. So prepare, kwa sababu prior preparation prevents you from poor performance. For safety sake, travel in pairs, kwa sababu katika ile meli ya Nuh kuliingia wanyama wawili wawili, male and female, girl and boy, such kind of thing, because that's where life is. So forget about these other things that people talk about. Make sure you prepare and you start your life in a great way. Number 8, speed isn't always an advantage. The snails were also on board, just like cheetahs. Kwa hivyo usivunjike moyo kama wengine wako mbele yako. Nenda kulingana na mwendo wake. Kila ndege naruka, kila ndege naruka airport na tua airport, si ndio? Hivyo Gulamu ndivyo alivyosema alipoulizwa, je, Gulamu wewe wajua Kiswahili? Wataka kuwa mbunge wa Magarini, wajua Kiswahili? Gulamu akasema ndio, najua Kiswahili. Akaambiwa haya, jibu maswali yafuatayo basi. Gulamu, kila ndege. Gulamu akasema kila ndege naruka airport na tua airport. Ukichungulia bahari? Akasema ukichungulia bahari utaona samaki wakubwa wakubwa. Ukitaka cha mvungua, ukitaka cha mvunguni, pandua kitanda. As easy as that. So you must always get prepared for the person you want to be and grow in your life. Okay, number 9, when you are stressed, float a while, take a break. Ile meli ya Nabii Nuhu ilizunguka ikazunguka, kulingana na wataalam kama ustadhi atatuambia, siku ya Ashura ikatia nanga mahali ambapo leo kunaitwa Taki, Judai, Taki. Lakini ilizunguka ikazunguka kwa sababu mafuriko na mvua ilinyesha kwa muda, lakini mwishowe ilitia nanga. Ndugu yangu, mwanangu, hata uwe na shida ya aina gani, kumbuka siku moja shida hiyo itamalizika. So don't get discouraged katika maisha. Dawa ya kila kitu katika maisha ni wakati. Kama unataka kazi, ukifanya bidii, wakati utakuja utapata ile kazi unataka. Kama ni elimu, wakati utakuja utakuwa tu msomi. Kama ni mtu unayempenda wamtamani leo leo, usijali, pole pole tu. Lela wa Majnun, Romeo and Juliet, kikuona kwa mbali moyo wangu waja juu, kwa macho yangu mawili ya look at you, usimwambie wa pili that I love you. Kama unataka mahabat yatakuja tu, lakini kwa wakati wake, kwa sababu kila jambo kwa jambole, wakati kwa wakatile, mtu ni kwa mtule, neno ni kwa nenole. Usibaki nyuma, kila siku nenda mbele. Hapa chini washenzi wamejaa tele, wewe ni mtu mzuri, hakikisha umepanda juu, ufurahie kilele. Acha yako makelele, usibaki kuwa mtu yule yule. Siku moja lazima uwe mtu mteule, kwa sababu wewe kwa hakika ni mteule. Finally, number 10, remember the ark was built by amateur, mtu ambaye si mtengezaji meli, lakini alijifunza. Hakuna aliyezaliwa profesa, watu walisoma ndio wakawa maprofesa. Hakuna aliyezaliwa daktari, watu walienda college wakawa madaktari. Hakuna aliyezaliwa rubani wa kurusha ndege kutoka katika tumbo la mama yake, alisoma. Na wewe ukisoma utakuwa mtu yoyote unayetaka kukua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. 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 Kwanza ningependa kumshukuru sana daktari kwa mawaidha mazuri sana. I hope dada zangu na makaka zangu tunasoma kitu, si ndio? Are we learning something? Ama tuko pale pale tu? Tuko sawa, si ndio? Shukrani sana.
Mashallah.
Kwa umri mrefu uzidi kutunufaisha.
Amin. Amin. Oye.
Ningependa kutambua uwepo wa shekhe wetu Omar, karibu sana shekhe. Na sasa imefika ni wakati wa nini? Ni wakati wa kupata chai. Najua wengine hapo tumechoka sana, si ndio? Wengine hatujakunywa chai, kwa hiyo ni wakati tupate chai pale, alafu turudi Sheikh Omar atazungumzia, alafu daktari ataingia mpaka kufika wakati wa lunch. Tuko sawa? Nadhani tutaanza na wasichana na twende polepole sote tusikurundikane pale, kama wale walioko nyuma.
Ya ustaz wangu. Hali gani Sheikh? Mzima.